Mbinu tano za kumtambua mwanamke muongo au liongo. Ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba katika ulimwengu wa kiroho mwanamke anapokuwa muongo ni mwanamke ambaye ni shetani. Na pia siwezi kushangaa kuona mwanamke muongo anamuua mumewe katika ndoa yake, kwa sababu mwanamke anapokuwa muongo anaruhusu roho ambayo ni ya kishetani kuweza kumuingia ili aweze kufanya ukatili, na ndio maana wanawake waongo ni makatili sana kuliko kawaida. Kwa hiyo nimeweza kusogezea mbinu tano ambazo zitaweza kukusaidia wewe mwanaume ili uweze kumjua mwanamke uliye naye katika mahusiano ni muongo au sio muongo. Kama ni muongo, basi epuka kuoa mwanamke muongo, kwa sababu ni mojawapo ya sababu ambayo nakushauri itumie sana kabla ya kuoa mwanamke, kwa sababu wanaume wengi ambao tunasikia wanauawa ni kwamba wengi wao wanakuwa wameoa wanawake ambao ni waongo. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba nimeweza kusogezea mbinu tano za kuweza kutambua wanawake waongo. Mbinu ya kwanza ni mbinu ya rekodi ya uongo toka mmefahamiana mara ya kwanza. Ni muhimu sana kufahamu kwamba mwanamke unapoanza mahusiano alafu yeye anakuwa muongo, itumie rekodi ya kujua kwamba huyu mwanamke ni muongo. Kwa hiyo hiyo itumie kwamba hii ni mbinu ambayo itakufanya kuweza kufahamu kwamba hilo ni mwanamke ni liongo katika maisha yake yote. Yaani mmekutana tu mara ya kwanza mahusiano, lakini anakudanganya vitu ambavyo havieleweki. Itumie kama mbinu ya kumtambua kwamba huyo mwanamke ni muongo. Na pia mbinu ya pili ni mbinu ya kumtazama usoni, yaani anapokuwa anazungumza, kwa sababu mwanamke muongo au mtu yeyote anapokuwa anazungumza uongo, uso wake unakuwa na wasiwasi pamoja na mashaka. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mbinu ya kuitumia ili uweze kumfahamu mwanamke muongo. Na pia jambo la mbinu ya tatu ni mbinu ya kuelezea jambo kwa kejeli pale unapokuwa unamuuliza swali akiwa amelielezea. Yaani unakuta anaelezea jambo alafu unapomuuliza swali wakati anapokuwa analielezea, kwa sababu ni muongo, atalijibu kwa kejeli huku akiwa anachekacheka. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ya kuweza kumtambua mwanamke muongo. Na pia mbinu ya nne ni mbinu ya mwanamke kuzungumza akiwa anajichanganya. Yaani anapokuwa anaongea unakuta sentensi zake zinakuwa kama hazieleweki, mara apeleke kushoto mara arudi kulia. Ni mbinu ambayo ya kuweza kumtambua kwamba huyu mwanamke malaya, kwa sababu anapokuwa anaelezea anashindwa kuweka vizuri sentensi zake kwa sababu ni muongo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mbinu ya kuweza kumjua kwamba huyo mwanamke ni malaya. Na pia mbinu nyingine ya mwisho ya kuweza kumtambua mwanamke ni malaya ni kwamba mwanamke kushindwa kuelezea kiundani zaidi pale unapomuuliza maswali magumu ikiwa alikudanganya. Yaani unakuta mwanamke alikudanganya kwamba kwao wana Lamborghini, alafu unapomuuliza Lamborghini na matairi mangapi, anaanza kujichanganya. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo unatakiwa kuweza kuitumia kuweza kufahamu kwamba ni mwanamke ambaye ni muongo. Na ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba wanawake waongo ndio wanawake wanaoongoza kuwa waume zao katika ndoa. Kwa hiyo kama wewe unayenisikiliza ni kijana hujaingia katika ndoa, itumie hii mbinu ya kuweza kujua kwamba mwanamke mwongo ni upi, ili uweze kuepuka kuingia katika ndoa ambayo utakuwa umeingia katika ndoa ya malaika mtoa roho ambaye atatoa nafsi yako, kwa sababu tunasingizia kila kitu shetani, lakini kuna vitu ambavyo mtu akivifanya yeye mwenyewe anakuwa ni shetani. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kufahamu kwamba mwanamke yeyote ambaye ni muongo hafai kuolewa na mwanaume ambaye anahitaji kuishi kwa amani hapa duniani. Kwa hiyo kama ni vyema zaidi hakikisha unanifollow, na pia kama unahitaji kupata ushauri pamoja na video za kufanya mapenzi unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713728736. Naitwa.